Wapi hiyo nyimbo ya free?
Ndinekomba analavya
Eh. Free.
samwana ndinekomba pekho furiwa moyo kwanje kulekomba chimoni chanje chilekomba pape
Eh. Ah, free. Ngoja. Ngoja, watu ya Bungoma. Ati mbegu free. Ati mbegu free. Ati mbegu free. Hebu nionyeshe mbegu free.
kulana nyanga sindu zilanduma moyo kwanje kulana
Wapi mkono hii jamaa? Haya.
Kimilili hoye!
samwene ndinekomba.
Kimilili, Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione salamu kama unaona huyu mjumbe wa Taveta. We na si mko wengi. Sasa mimi vile mmeelezewa, eti bado? Asanteni sana. Mimi yangu yatakuwa mambo matatu peke yake. Vile mmeelezewa, mimi naitwa Mheshimiwa Bwire. Kwa neema ya Mwenyezi Mungu ya kipekee, mimi ndio mbunge wa eneo bunge la Taveta. Na mimi nataka mnisikie watu wa Bungoma na watu wa Kimilili. Mimi nimetumwa na wabunge wote wa Pwani kuja kusikia na kuwauliza nyinyi mambo mawili peke yake. Mimi nataka niwaulize jamani, huyu mwanaume anatingisha opposition yote anaitwa Didmus Barasa, nyinyi ndio mlizaa? Hapana maana wacha niulize bwana. Wacha niulize bwana. Huyu mwanaume anavaa kofia ya red, mwembamba, mrefu, handsome, mwenye anapeana vitu vitu vitu, nyinyi ndio mlizaa? Hapana, kama nyinyi mlizaa, nimejua siri leo. Hii tumbo ya mama wa Kimilili imebarikiwa kama mama Bikira Maria. Niseme nsiseme? Na mimi nataka niwaambie leo, kama nyinyi ndio mlizaa Didmus Barasa na mkazaa Lusaka na mkazaa Papa wa Roma Wetangula, haki ya Mungu mimi sitoki hapa bila Nekesa wangu. Hapana. Nyinyi watu wa Kimilili bwana, wacha tuambiane ukweli bwana. Nyinyi madume yote mnataka yabaki hapa peke yake? Bana, mnipatie hii mbegu niende nayo Taveta bwana. Mtanipea? Mtanipanga? Jambo langu la pili bana, sisi watu wa Kenya tunawavulia nyinyi watu wa Kimilili kofia. Kama kuna watu wamekaa nyuma ya mbunge wao, ni nyinyi watu wa Kimilili bwana. Yaani hata wakimchokoza, hata wakimtusi, huyu mwanaume anawaambia yule Mungu aliyewapatia ndio huyo Mungu atanifanya niwe gavana wa Bungoma. Bwana, mimi nataka nikuambie Didmus kitu kimoja bwana. Leo hii hapa hivi kuna mama ilikuwa aende kibarua ndio watoto wake wakule. Hapa leo kuna mtoto amefukuzwa vitabu, ile pesa utawapatia ataenda shule. Wewe Didmus, wacha nikuambie hapa bwana. Biblia inasema ukimsaidia mnyonge umemkopesha Mwenyezi Mungu. Niseme nisiseme? Nimwambie Didmus nisimwambie? Wewe Didmus bwana, wacha nikuambie. Leo hii tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka 2026 umemkopesha Mwenyezi Mungu, na tarehe 10 mwezi wa 8 2027 gavana wa Bungoma ni Didmus Barasa. Bungoma niseme nsiseme? Bungoma niseme nsiseme? Bwana, wacha niwaambie initoke bwana, niseme nsiseme? Sisi wa pwani husema chanda chema uvikwa pete. Bana, mgala muue lakini haki yake mpatie. Wewe Didmus bana, wewe ni muungwana. Bana, wewe ni muungwana na tutakupatia ugavana wa hapa kaunti ya Bungoma. Na mimi wacha niwaambie watu wa Kimilili bana. Unajua kuna wanaume wana kiburi. Kuna wanaume Mungu amewapatia pesa, badala ya kula na maskini wanakula wenyewe, wamekuwa na mashavu makubwa na tumbo kubwa. Mimi nataka nimwambie Osotsi, nimwambie nisimwambie? Wewe ulikuwa unanyang'anya. Niseme nisiseme? Bungoma niseme nisiseme? Mimi namwambia Osotsi, kama wewe ni mwanaume njoo utukane Didmus Barasa leo hapa Kimilili. Niseme nisiseme?
Nitoboe nisitoboe? Wewe mwambie yule mwanaume bwana, wewe pesa yako unakula mwenyewe, ndio maana tumbo yako imefika hapa na mashavu yako hivi. Didmus anakula na wananchi, ndio maana amekonda, lakini wananchi wake wamefurahi. Bungoma niseme siseme? Hey, na nyinyi wote ni Wakimili. Basi nyinyi watu wa Kimilili, lakini mnajua kuzaana bana. Hey, sasa mimi nataka niseme jambo la pili. Niseme nisiseme? Na niwaulize wangwana, mtasimama na huyu Didmus Barasa? Mtampatia ugavana asubuhi na mapema, ndio Didmus atuletee maendeleo? Na sisi tumeona kazi ya Didmus bana, hata ndio maana wengine wetu tunamfuata. Amejenga mashule ya primary inakaa kama university, amejenga mabarabara, ameleta Huduma Center. Sasa huyo si ndio mtu jamani? Gavana si ni Didmus Barasa? Gavana si ni Didmus Barasa? Hebu nione kura ya Didmus, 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 Didmus. Mimi sitoki hapa bila Naliaka. Na sitoki bila Naliaka. Na mimi yule Naliaka napeka, nataka awe na watoto 5 ndio nimsaidie kulea. Sasa mimi nataka kusema jambo ya pili. Mimi nataka kusema jambo ya pili. Nimekuona Naliaka. Tulia hapo. Mimi nataka kusema jambo ya pili. Mnanisikia watu ya Bungoma? Mnanisikia watu ya Kimilili? Sisi tunasema mgala auliwe lakini haki yake apewe. Nyinyi watu wa Bungoma, kama sio nyinyi, William Ruto asingekuwa rais leo. Nyinyi ndio mlimpatia ile kura 200,000 ya juu, William Ruto akawa rais. Na ndio maana sisi tunawavulia kofia watu wa Bungoma. Na tunasema kwamba 2027 nyinyi mlishatuonyesha njia. William Ruto ameleta usawa Kenya hii yetu. Kule kwetu pwani, yule rais wa kitambo anaitwa Uhuru Kenyatta alichukua poti yetu akapeleka kwa shamba yake hapo Naivasha. William Ruto ameturegeshea poti yetu Mombasa. Yule rais wa kitambo alileta mabarabara makubwa yakaishia Thika. William Ruto saa hizi anatengeneza barabara kubwa inakuja paka Bungoma, inaenda paka Malaba. Niseme nisiseme? Yule rais wa kitambo alileta SGR akaweka kwa shamba yake pale Naivasha. Huyu William Ruto ametoa SGR pale, inapita Narok, inaenda Kakamega, inaingia paka Malaba boda, vitu zinaenda Mombasa. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mwisho kabisa, sisi tumekuja kwenyu kuwaomba kwa unyenyekevu, kwa sababu William Ruto amewaletea Huduma Center, ameleta barabara, ameleta soko, anajenga level 6 hapa Bungoma. Sisi tunaomba kwa unyenyekevu tushike William Ruto. Mutashika William Ruto? Tutampatia two term. Tutapanga William two term. Na sisi tunataka, tumesikia mtu mmoja Bungoma hoe! Bungoma hoe! Sisi tumesikia muungwana mwingine ako na kiburi kushinda cha Nebukadneza yule wa Biblia. Yule muungwana alituambia eti tusiguse mlima, akatuambia eti mambo ya shares. Saa hizi ametupwa nje, hana pesa, ni kama karubandika, anakuja kuambia eti nyinyi watu ya Bungoma, nyinyi ni cousin. Nyinyi ni cousin wa yule muungwana. Ndio maana sisi tunamwambia, tumwambie tusimwambie, tumwambie tusimwambie. Mimi nataka kumwambia yule muungwana, wewe Rigathi Gachagua, hiyo kiburi yako haijashinda ya Nebukadneza yule wa Biblia. Tarehe 10 mwezi wa 8, wewe tunakupeleka Wamunyoro ukawe mzee wa mtaa huko. Bungoma niseme nisiseme? Nasi tutishie bwana. Pia sisi ni Wakenya, pia sisi tuna kura, pia watu wa Bungoma wana kura, na ndio maana sisi tumemwambia tutamuonyesha maneno. Ataenda akienda, aende asiende, aende asiende. Hebu tuta mpaka kule ya William Ruto, tutam, tutam, tutam. Asante. Sasa nitoe nisitoe? Nitoe nisitoe? Nitoe ya Taveta. Lakini ile siku nakuja kulipa mahari, simtakata hapo. Mimi kusimama na kina mama, nasimama na shilingi 100,000.
Huyu Huyu rafiki ya huyu muungwana aendelee ama asiendelee? Mumependa yeye kabisa. Wapi makofi yake na shangwe? Niangalie kwa mkono. Wacha ni wa.